Wa dini kote nchini wameonywa kutotumia nafasi walizonazo kama sehemu ya maficho ya uhalifu na badala yake wametakiwa kukemea vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani nchini na rasilimali zilizopo nchini zisipotee.
Akizungumza mara baada ya kufunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amesema ni wajibu wa kila Mtanzania kwa nafasi yake kuhakikisha anasimama mstari wa mbele katika kuendeleza mapambano dhidi ya uhalifu ili kuendelea kuilinda amani ya nchi.
Viongozi wa dini, madhehebu ya dini za Kikristo, za Kiislamu, kusijitokeze watu wengine wakatumia migongo yao kufanya mambo ya uhalifu, bali dini zitusaidie katika kulinda amani ya nchi, au wao wenyewe kuwa na ajenda zingine ambazo zimejificha kwa mgongo wa neno la Mungu.
Kama ulivyoona viongozi wa dini wapo wakitumia nafasi zao kuhubiri tabia njema na utii wa sheria bila shuruti. Ndio maana hali hii inakuwepo. Kwa hiyo tunaomba waendelee hivyo kushirikiana na jeshi la polisi na taasisi zingine za umma.
Naye mratibu wa mafunzo hayo Bwana Ntogwa Bundala amesema ni matarajio ya kila mshiriki kutumia fursa aliyoipata katika mafunzo hayo ili kuhakikisha matukio ya uhalifu yanatokomezwa katika kila pembe ya nchi.
Tumeweka utaratibu wa kuweza kuwasiliana kwa njia ambayo sisi tumeiweka kwa mfumo wa mawasiliano katika washiriki wote ambao wamehudhuria hapa. Hii ilikuwa ni ngazi ya kwanza ambayo tunaita kwamba ni frontline intelligence officer, kwa maana ya kwamba ni hawa watu wa mbele katika utafutaji wa taarifa.
Kazi yetu ya MJATA ni kubaini makundi ya uhalifu na kubaini vyanzo vyao ili kuvitolea taarifa na angalau tuweze kukomesha hayo.
Majangili ni watu ambao wanaishi katika jamii zetu na hatuwezi tukakabiliana ujangili kama hatuna information. Kwa hiyo tukipata taarifa zao tuna uwezo wa kuwashughulikia.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.
Na